TV Sibuka, ni wakati mwingine tena tunakutana katika kipindi cha Hoja ya Mwalimu Lwaitama. Mtazamaji, ni kipindi ambacho kinakukutanisha na mchambuzi mahiri wa masuala ya kisiasa hapa nchini. Huyu ni Mwalimu Azaveli Feza Lwaitama, na tukiwa tunashirikiana kujadili na kuibua hoja mpya, lakini kujadili zile hoja ambazo umetutumia hapa studio kupitia nambari yetu ya simu inayopita hapo chini kwa wale ambao wanatutazama hivi sasa, lakini kwa wewe ambaye unatusikiliza kupitia Radio Sibuka FM, namba yetu ni 0752 353888. Jina langu ni Amina Chekanaye, na kama ilivyoada namkaribisha mwalimu ili aweze kushirikiana na sisi. Mwalimu, karibu sana katika studio zetu.
Asante sana.
Mtazamaji, kama ilivyoada kipindi hiki, basi kwa siku ya leo hatutokuwa na sehemu ya kusoma ujumbe mfupi, badala yake tutajadili hoja moja kwa moja, na leo tutaangalia matukio yaliyojiri katika bunge la 10 ambalo lilimalizika Ijumaa iliyopita huko mkoani Dodoma. Tunaliangalia bunge na matukio yaliyojiri huko Dodoma. Hiki leo ninaye Mwalimu Lwaitama. Mwalimu, karibu tuzungumze, mimi, wewe pamoja na mtazamaji, lakini vile vile na msikilizaji akichangia. Karibu sana.
Asante sana. Natumaini mpango utafanywa tuweze kipindi kinachofuata tukasoma ujumbe waliotuma wasikilizaji na watazamaji wetu kama kawaida yetu, kusudi na michango yao tuendelee kuiingiza katika hoja zinazoibuliwa ambazo mara nyingi zinatokana na vyombo vya habari kwa wiki ile inayohusika kama wiki hii. Kwa hiyo michango yao inakuwa, wengine wakati mwingine waligundua kitu ambacho labda hakikuandikwa kwenye magazeti sana. Wengine wamefuatilia kidogo na kutoa hoja au kuuliza swali kuhusiana na tukio lililotajwa kwenye magazeti wiki ile au kutajwa kwenye redio au runinga. Lakini wao wakawa wamepata labda hoja tofauti kidogo. Kwa hiyo mimi nafikiri kipindi kinachofuata tutashukuru mtangazaji tukisoma tena kama tunavyofanya kawaida hizo hoja zinazoibuliwa wakati kutokana na kipindi hiki. Sasa kwa wiki hii kuna hayo matukio ambayo yameandikwa sana kwenye wiki hii yaliyoibuka wiki iliyopita katika hili bunge la 10 lililomalizika Ijumaa iliyopita. Kuna mambo kadhaa yamezungumzwa. Kuna matukio ambayo kwa uchambuzi wa haraka haraka inaweza kaonekana kwamba kama ni mambo ya ajabu sana au Watanzania walio wengi hawajawahi kuyaona yakitokea. Na wengine wamekwenda mbali zaidi wakasema wabunge wamejidhalilisha, wabunge wamekosa adabu, wabunge wamekosa nidhamu. Wengine wanasema staa na heshima na hadhi ya bunge imeshuka kwa sababu ya mambo yaliyotokea.
Imeshuka.
Wengine naona wamekwenda mbali zaidi, walio na mamlaka ya kutoa maamuzi au wanaofikiria wana mamlaka ya kutoa maamuzi wakaenda mbali zaidi wakasema basi wale waliokuwa wanatuhumiwa kutokwenda kwa taratibu zilizozoeleka walikuwa wanafanya hivyo kwa sababu majadiliano ya bungeni yanatangazwa moja kwa moja na vyombo vya habari, hasa hiki chombo cha habari cha dola cha Tanzania Broadcasting Corporation TBC. Kwa hiyo wakawa imetolewa taarifa kwamba utawala wa bunge sio wa kisiasa, utawala ule wa teknokrati, yani ule utawala wa watu wateuliwa tu. Maanake kuna uongozi wa bunge wa wachaguliwa kama spika na naibu spika wake na wale viongozi wengine wanaotokana na wabunge na au wanaotokana na wabunge kuwachagua, na wale ambao wanateuliwa tu na serikali kufanya kazi za serikali, si ndio bwana? Kama huyu katibu wa bunge ambaye ni mteule tu wa serikali ambaye anatakiwa kufuatilia mambo ya kiutawala tu ya bunge. Sidhani kama sijui kama utaratibu wa kawaida uliozoeleka katika Tanzania unaashiria kwamba katibu wa bunge anashughulika na mambo ya sera ni mambo ya bunge litangazwe moja kwa moja au hapana. Mimi nilifikiri haya ni mambo ya kisiasa, yani sio mambo ya kiutawala tu, lakini ndio hivyo, yani ndio watu wamefika huko, yani wengine labda katika Katika miemko iliyoibuliwa na yaliyotokea watu hawajayazoea, kuna wengine labda wamejiongezea hata na madaraka ambayo hawana, lakini tutaona tunavyokwenda mbele kama kweli wanayo hayo mamlaka ya kuweza nimeona gazeti moja inasema bunge sasa litakuwa giza, yani ama hatutaliona, yani tutakuwa tunaonyeshwa vipande walivyoamua watawala au wanaomiliki vyombo vya habari. Maana huko nyuma hata kama shirika la habari ya utangazaji lilikuwa halipendi hiyo shirika la nchi, lakini kama ukishasema tutatangaza kila kitu, hata hayo usiyoyapenda yatatangazwa. Ingawa wakati mwingine mnadhimu mkuu kwa upande wa serikali, yani Waziri Lukuvi, mara nyingi anajenga hoja ya kuibua hoja ya mwongozo kusudi azuie huyu jamaa asiendelee kuzungumza, kwa sababu anavyozungumza anatangaza moja kwa moja. Kwa hiyo ukiibua hoja ya kusema spika naomba mwongozo, na spika kwa sababu naye ni wa chama tawala anamkubalia yule mnadhimu mkuu wa serikali, kwa wakati mwingine hata na nafasi ya wabunge wa upinzani kuweza kuendelea kuonekana kwenye hiyo kipindi cha moja kwa moja sio kubwa sana, ni finyu, kwa sababu yani wanaweza kazuiliwa kwa kanuni tu, labda pale kama walivyofanya sasa. Tuje kwenye kilichotokea wiki iliyopita. Iliyotokea huko nyuma, wabunge wa upinzani walikuwa na njia mbili za kuweza kwa sababu ni wachache, ni chini ya theluthi moja. Yani kwa hiyo yani bunge linaweza kaendelea likapitisha chochote kinachotakiwa na chama tawala bila kuhangaika, yani kama wapinzani wataunga mkono hapana. Sema tena kwa sababu bunge hili lina wabunge wengi kutoka Zanzibar ambao wanatoka CUF ambayo ni serikali ya mseto na serikali ya umoja wa kitaifa na CCM. Yani jambo lolote linaweza kapitishwa bila kufikiria kwamba, bila kuzingatia maoni ya chama kama Chadema au NCCR Mageuzi. Kwa hiyo kwa kweli yani ukweli ni kwamba bunge hili ni bunge ambalo siku yoyote likipenda, yani wale chama tawala kikipenda kinaweza kawazima wale wa upinzani. Kinaweza kasema wawemo kwenye kamati au wasiwemo, wazungumze au wazungumze. Na ndio maana hata na kamati huko nyuma, kamati za bunge zilikuwa zinatokana na viongozi wake, wenye viti wake walikuwa wanatokana na chama kikuu cha upinzani. Lakini hapa katikati ikawa sasa hata na watu wanaotoka kwenye chama cha upinzani kenye wabunge wawili au watatu, na chenyewe kinaongoza, kinakuwa mwenyekiti wa kamati. Sasa hii inapunguza ushawishi wa chama kikubwa cha upinzani katika kuongoza bunge, kwa sababu makamati yale ndio yanafanya hivyo. Kwa hiyo ninachosema hapa katikati hapa chama tawala kilianza hata hivyo kuchezea chezea hizo kanuni kiasi kwamba matakwa na matashi ya chama tawala yanaweza kapita tu hata bila na kuwaburuza watu wa vyama. Kwa hiyo walikuwa wamebakia na nafasi aliyokuwa anaitumia huko nyuma, mbinu aliyokuwa anaitumia ni kutoka nje. Yaani wakighadhabika kwamba mawazo yao hayafikiriwi, wanatoka nje. Lakini wiki iliyopita wakabuni njia nyingine ambayo haikutarajiwa. Na labda nafikiri ndio maana kuna kelele nyingi na vyombo vya habari, kwa sababu wengi wao ni mazuzu. Lazima niseme hivi. Wengi ni nyinyi waandishi wa habari ni mazuzu. Kwa sababu kitu ambacho hamjazoea mnafikiri ni cha ajabu. Hamjazoea tu. Ni kwamba yani huko nyuma hawa jamaa walipoanza kutoka nje, hata na yenyewe ilionekana ni la ajabu kwamba watatokaje nje. Sasa safari hiyo wakasema ni kweli hatutoki nje. Mimi tutabaki ndani, lakini mjadala uliokuwa uendelee wa hoja iliyoletwa na mwenzetu usiporuhusiwa, hakuna mwingine atakayezungumza. Sitabaki hapa ndani tunaimba CCM juu,